Now I'm getting better. I can say I'm getting better. Slowly, slowly I'll be there.
Okay. Your first training with your teammates, what do you feel?
I'm very happy. I'm very happy because it's a long time, maybe now it's, I think, three months. So now I'm back, so I'm very happy.
How much did you miss playing a match against your opponents?
I miss a lot, it's like, as I said, it's 3 months, so I miss a lot. Maybe next week I'll be back.
Are you ready for Saturday against the Coastal Union?
No, I can't say I'm ready, it's a wrong. Maybe now I'm like a fitness, but maybe next week I'll be ready.
Don't you feel any pain on your leg?
No, I don't feel any pain.
Okay. So you are fit 100%.
No, I can't say 100%. Maybe I can say 70%.
Okay.
Yeah.
But you seems to be very fat now.
When you stay long time, you'll be like this. But now, I'll be okay the way I was.
Okay. Oh, you'll be on your shape very soon.
Yeah.
Okay, Sako, how do you feel? Your friend Jerry now is back.
I miss him.
Yeah, huh?
I used to be with him every time.
Yeah.
We do everything together.
Yeah.
And I was alone in the room.
Yeah.
I see him to, he start to push to come back.
Yeah.
You know, he's my boy. Now I delete the name, that name Jerry. Now it's Kitambi, but Alhamdulillah, the Kitambi is finished. So he's here. He's 70% of 80%. So he will come soon to help the team, inshallah. He will score many goals and give pass. I miss your assist, bro.
Okay.
Hey, welcome back.
What can you tell him?
I just advise him to continue to push, because him every time he now when he watch the game of Simba, he feel pain, he feel bad. He want to play. Every time he want to play, we talk. I advise him, he tell me, bro, I want to come back to play, to help the team. But I always tell him life is like that. Sometimes you can play, sometimes you can get injury, but the most important is to push and to come back and help the team. And he can do that. And he will be back to help the team, inshallah. He can do it.
Are you very happy to see him back?
Too much. Too much is my twin, so my friend, let's push together.
So you have to fight back to make sure that Kitambi is going.
No, now the Kitambi is finished. Finished, he go gym, he stop eating bad food, he take rest, he sleep well, he push at training. Now it's okay.
Okay.
Alhamdulillah.
Okay, thank you very much. Yes, mwalimu, tumerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union. Labda kwanza utujalie hali ya vijana wako ambao tuliwacha Dar es Salaam wakati tumeelekea Dodoma, hali zao za kiafya zinaendeleaje?
Tumerejea Dar es Salaam.
Naam.
Tuna mechi ngumu, mechi yenye ushindani dhidi ya timu yangu ya zamani Coastal Union siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kubwa ni kwamba cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, wachezaji ambao walikuwa majeruhi wameanza kurudi na mazoezi tumeanza kufanya nao kabisa. Kwa mfano Fili, Enoch, Banda wameshaanza mazoezi ya kutengeneza utimamu wa mwili.
Okay.
Na kikubwa zaidi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, wale wachezaji wangu ambao walibanwa kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo adhabu ile imekwisha. Kwa hiyo kikosi kimerudi kwenye hali ya kawaida, na kama unavyoona leo tuko uwanjani, tumeanza mazoezi jana kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa Jumamosi, kwa sababu najua ni mchezo ni mgumu wa aina gani, na sisi kama Simba tunahitaji nini katika mchezo ule.
Yep.
Kwa hiyo kubwa ni kwamba nitoa taarifa au niwaambie au niwajuze, maana nyinyi Waswahili kujuza Niwajuze wana Simba ni kwamba kikosi kinaimarika siku hadi siku, ukizingatia na wachezaji wetu wapya waliokuja tayari wapo kwenye kikosi na muunganiko unazidi kuendelea siku hadi siku.
Waswahili. Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa mpaka unafika wakati wa mchezo hawa ambao wameingia basi kile ambacho wanakielewa. Unasema siku hizi kuna nini gani tena? Sio boli itembee peke yake, samba loketo.
Samba Loketo.
Basi nafikiri mpaka ikifika muda huo basi watakuwa wameingia kwenye mifumo yetu ya samba loketo.
Yep.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye